Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Ni mtumishi wako, mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu Kristo, Joseph Mwingira. Niko hapa kwa ajili ya kufarijiana kati ya wewe na mimi. Ndiyo kazi ya watumishi wa Mungu, kuwafariji watu wa Mungu, kuwafariji kanisa, kwa kuwa kanisa linapitia magumu, linapitia mateso, mtu mmoja mmoja. Wakati mwingine huwezi kujua ni namna gani tatizo lako linaweza kutatuliwa. Unahitaji faraja, unahitaji mtumishi wa Mungu akueleze, na Mungu anakueleza kupitia watumishi wake. Niko hapa tuweze kufarijiana na kubadilishana imani, ili kupitia imani ya kweli ya Yesu Kristo tuliyopewa tuwahubiri kila mtu, ikuponye, ikupe nguvu. Neno la Mungu pekee ndiyo iwe silaha yako. Neno la Mungu pekee ndiyo mbadala wa kila kitu, ndiyo njia, ndiyo njia na uzima. Basi tuko hapa kutulizana mioyo. Neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Nisome mara moja zaidi usikie. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ndugu yangu, kama unampenda Yesu Kristo, sikiliza mahubiri haya. Kama unampenda Mungu, sikia mahubiri haya. Kama unahitaji kweli kumcha Mungu, sikia mahubiri haya na uamini hivyo. Mungu atakubariki na Mungu akubariki katika haja yoyote ile kuanzia na sasa, kwa kuwa wewe utakuwa unasikiliza neno la Mungu. Mungu anapenda hivyo. Lakini ukisha kusikiliza, usiache kusubscribe, usiache kuandika chochote, kucomment. Nahitaji sana comment yako ili nijue na mimi nifarijike na kulaki pia, na Mungu akubariki kwa hilo. Siku moja Yesu Kristo akiwa anafundisha, Yairo, mtumishi wa Mungu aliyekuwa kiongozi wa sinagogi, binti yake alipokuwa anaumwa, yuko karibu kufa, hajui cha kufanya. Ingawa yeye ni mkuu wa dini, yeye ni mcha Mungu katika dini ya Kiyahudi, anaongoza kanisa, sinagogi, lakini binti yake anaumwa, hawezi homa, amekaribia kufa. Pesa haiwezi kumsaidia, mali haijaweza kumsaidia. Ndipo alipokuwa ameenda kwa Yesu Kristo, akaanguka magoti, akamwambia, Bwana, nisaidie, binti yangu anaumwa, njoo umwekee mikono naye atapona, ataishi. Yesu Kristo akamwambia, basi ninakwenda kumponya, usiogope. Wakati wakiwa njiani, mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, katika hiyo Marko 5 kuanzia mstari wa 25 hadi wa 34, kwa habari ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ametokwa na damu miaka mingi, miaka 12, hajawahi kupata fadhali. Kadiri siku zinavyoenda ndivyo anavyozidi kuangamia. Ametumia fedha na mali zake zote kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga. Waganga wamemlia pesa zake zote, lakini hajawahi kupata fadhali. Ingawa wanaonekana wanatibu, ingawa wanaonekana wana uwezo, ingawa wanaonekana wanakuambia maneno ya faraja, lakini kwao hakuna uzima. Hawakumpa uzima, hawakumpa uponyaji, kwa sababu wao hawamiliki uzima wa milele, wao wanamiliki mauti ya milele. Kwa hiyo huyu mwanamke hakupona. Lakini siku moja alikuwa akisikia habari za Yesu Kristo. Kwa kuwa yeye ni Myahudi, anajua Kristo ni nani atakayekuja. Siku moja aliposikia habari ya wokovu, habari ya neema ambayo Yesu Kristo anawapa kila mtu amwaminie, na alipokuwa amesikia, alisikia kwamba wokovu kwa Yesu Kristo ni kwa neema, wala si kwa fedha na mali kama kwa waganga. Ndipo alipoondoka huyu mwanamke Akaazimia ndani ya moyo wake akasema, nitakwenda kwa Yesu Kristo, sasa ninamwamini, kwa sababu ili nipone lazima nimwamini. Nitakwenda na nitalishika vazi lake, nitakwenda na kulishika vazi lake, na nitakapolishika vazi lake mimi nitakuwa nimepona, kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye ni Kristo mwana wa Mungu, ndiye aliyetumwa kwa ajili ya wokovu wetu. Huyu mwanamke anajua Kristo ni nani. Akaondoka akaenda. Watu ni wengi wamemkusanyikia Yesu Kristo, makutano ni mengi, hata ni ngumu kumkaribia. Lakini huyu mwanamke alipenya nyuma ya Kristo, akanyosha mkono akalishika vazi la Yesu Kristo. Alipolishika tu hili vazi, nguvu zikamtoka Yesu Kristo zikaenda kwa huyu mwanamke, na mwanamke akajijua wakati huo huo ugonjwa wake umepona. Akajijua wakati huo huo amekwisha kupokea uponyaji, amekuwa mzima sasa. Wakati yeye anafahamu kwamba ameponywa, nguvu zimemwingia, na Yesu Kristo anafahamu kwamba nguvu zimemtoka, zimeenda kwa mwanamke, zimeenda kwa mtu mmoja katika hilo kundi la maelfu ya watu. Nguvu zimemtoka, Yesu Kristo ameshajua nguvu zimetoka, zimeenda kwa mtu mmoja. Wakati anajua nguvu zimemtoka, anajua namna gani nguvu zinavyomtoka, akasema, nani kanigusa vazi langu? Yesu haulizi kwa habari nyingine, anauliza ni nani aliyeishika vazi langu? Kwa sababu Yesu anajua yeyote yule atakayelishika vazi lake nguvu zinamtoka zinaenda kwake. Ndiyo maana Yesu Kristo haulizi nani kanisukuma, akasema nani kaligusa vazi langu? Vazi. Hakumshika mkono, alishika tu vazi la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipofahamu nguvu zimemtoka, anajua kuna mtu kashika vazi, kwa sababu ukilishika vazi la Yesu Kristo nguvu zinatoka kwake zinakujia, na lile tatizo ulilonalo ndio linaenda kushughulikiwa. Hakuuliza nani kanishika mkono, nani kanishika bega. Ameuliza ni nani aliyenigusa mavazi yangu, ni nani aliyeigusa vazi langu, aliyelishika vazi langu, maana nimeona nguvu zimenitoka zimeenda kwake. Hata wanafunzi wa Yesu Kristo wakiwemo Petro walishangaa hilo neno, wakamuuliza, Bwana, makutano, angalia jinsi walivyokuwa maelfu na maelfu, wote wanakusonga, wote wanakugusa, wote wanakusukuma, unawezaje kusema kwamba ni nani aliyekushika vazi? Angalia maelfu ya watu wanakushika mavazi yako, angalia maelfu wote wanakugusa, kila mtu hapa anakugusa. Unawezaje kusema nani kakugusa na nguvu zimeenda kwake? Yesu anasema yuko mmoja ndiye aliyenishika vazi langu na nguvu zimeenda kwake. Yuko mmoja tu katika maelfu hao unaoona, yuko mmoja tu ndio amenigusa kweli. Katika hali ya kibinadamu hili neno haliwezi kueleweka. Wanaomgusa Yesu Kristo wanaonekana ni maelfu na maelfu wanamshika Yesu Kristo, lakini Mungu anathibitisha kwamba ingawa wanamgusa, ingawa wanamshika vazi lake, lakini nguvu haitoki kwenda kwao. Hawa kwa Yesu Kristo hawajamgusa. Yesu anang'ang'ania kusema yuko mmoja, Petro, yuko mmoja tu ndio aliyeshika vazi langu na nguvu zimeenda kwake. Hawa maelfu wote unaoona wananigusa ni kwa nje, kwangu mimi siwaoni kama wamenigusa. Kama wangenigusa nguvu zingetoka kwenda kwao. Hawa hawajanigusa. Yuko mmoja amenigusa, yuko mmoja amenishika. Ameshika nini? Vazi langu. Yule mwanamke akajua siwezi kusitilika, akasema ni mimi Bwana, nilikuwa naumwa nami nikazamilia ndani ya moyo wangu, nikazingatia, nikasema nitakwenda nitalishika pindo, nitalishika vazi la Bwana wangu Yesu Kristo na mimi nitapona. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Imani ni nini? Imani huja kwa kushika vazi la Yesu Kristo, Kwa nini huyu mwanamke ameshika vazi la Yesu Kristo, lakini Yesu anamwambia imani yako imekuponya? Nini maana yake hasa? Imani huja kwa kushika vazi la Yesu Kristo peke yake. Na hii imani ya kushika vazi la Yesu Kristo peke yake ndiyo nguvu zinatoka kwa Yesu Kristo zinakuingia wewe katika haja zako yoyote ile, inaenda kushughulikia. Vazi la Yesu Kristo maana yake nini? Huyu mwanamke alishika vazi. Sisi leo tutashika nini? Yesu Kristo yuko mbinguni, yeye ni Mungu, yuko mbinguni, hatumuoni kwa macho kama huyu mwanamke alivyomuona kwa macho. Yeye alishika vazi, sisi tunashika nini? Na kwa nini Yesu aseme nani kanishika vazi langu? Nguvu zimetoka. Ina maana ukilishika hilo vazi, nguvu zinamtoka. Vazi la Yesu Kristo linawakilisha neno la Mungu, kwa sababu Kristo ni neno la Mungu. Vazi la Yesu Kristo linamaanisha neno la Yesu Kristo. Huyu mwanamke alichokifanya ni kushika neno la Yesu Kristo, ni kuligusa neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ya huyu mwanamke inakuja kuonekana kwa kushika vazi la Yesu Kristo, neno la Yesu Kristo. Na ndiyo maana alipolishika hilo vazi ambalo ndiyo neno la uzima, nguvu zikatoka zikaenda kwake. Ndiyo maana Yesu anasema, nani kanishika vazi langu? Nguvu zimenitoka. Kwa hiyo Mungu ametupa neema kwamba yoyote yule atakayelishika neno lake, nguvu zinamtoka automatic, zinakuja kwako. Hazitauliza uliza kwamba wewe umetoka wapi, ili mradi tu unalo vazi la Yesu Kristo umelishikilia, nguvu zinamtoka zinaingia, na yeye atafahamu na wewe utafahamu. Neno la Yesu Kristo ndiyo vazi. Neno hilo ni fumbo. Vazi la Yesu Kristo linawakilisha neno la Yesu Kristo. Katika ugonjwa tulionao wowote ule, kama ni mgonjwa unaumwa, iwe wewe, awe baba, awe mama, awe mtoto, awe yoyote yule katika familia yako, ndugu yangu, ikiwa ni Mkristo, mwamini Yesu Kristo. Usiwe Mkristo jina, shika vazi la Yesu Kristo, shika neno la Yesu Kristo. Hakikisha una neno la Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Kama hilo neno umelishika kwa kweli, kama hilo neno umelishika hakika, nguvu zitamtoka Yesu Kristo juu mbinguni, zitakuja kwako, na yeye atafahamu, atauliza, nani kalishika neno langu? Maana nguvu zimenitoka, zimeshuka, zimeenda kwake. Atakutazama, atakuona ni wewe ndiye uliyemshika. Atasema, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, usiwe tena na ugonjwa. Neno, shika neno la Yesu Kristo. Ukishika neno la Yesu Kristo, nguvu za uzima zinatoka kwake automatic, wala haziulizi, mradi tu umelishika hilo neno la Yesu Kristo, umeamini hilo neno la Yesu Kristo liko ndani ya moyo wako, nguvu zinatoka kwake juu mbinguni zinakuja kwako, utaponywa. Sio ugonjwa tu, katika hali yoyote ile, katika msiba wowote ule, katika mateso yoyote yale, katika maumivu ya aina yoyote ile, shika neno la Yesu Kristo. Kama huyu mwanamke, Yesu atauliza mbinguni, ni nani aliyeigusa neno langu? Ni nani aliyelishika neno langu? Nguvu zinatoka zinaenda kwake. Atachungulia duniani, atasema, mwanangu amelishika neno langu, sasa ameponywa. Hakuna njia nyingine ya kuponywa, ni kumwamini Yesu Kristo, ni kushika neno la Yesu Kristo. Huo ndio wokovu wa kweli na uaminifu wa Mungu huo. Huo ndio uzima wa kweli, hiyo ndio baraka ya kweli. Angalia Martha na Mariamu, kaka yao Lazaro anaumwa.
Wakatuma ujumbe, wakamwambia Yesu Kristo alikuwa mbali mji mwingine. Wakamwambia, Bwana, umpendaye anaumwa, hawezi homa. Yesu akarudisha neno akasema, ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa mwana wa Adamu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Hili neno ndilo uzima wa Lazaro. Walipoletewa hili neno, Yesu Kristo anasema ugonjwa huo ndio wanangu mnaumwa, ndiyo najua, lakini ugonjwa huo sio kwa ajili ya mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hili neno ndio uzima wenyewe. Marta na Mariamu wakalishika hilo neno, Lazaro akalishikilia hilo neno. Nguvu za Yesu Kristo zikamtoka zikaingia kwa Lazaro. Nani aliona? Kwa sababu kila ukishika neno la Yesu Kristo nguvu zinamtoka zinaingia kwako. Lakini ingawa Lazaro anaonekana siku hadi siku anazidi kuwa mnyonge hadi akafa. Wakati anakufa tu, Yesu Kristo yuko mji mwingine, anawaambia wanafunzi, rafiki yetu Lazaro amelala na mimi nitakwenda kumwamsha. Wanafunzi wanasema, kama amelala basi tutakwenda kumwamsha, hamna shida. Yesu akagundua hawa hawajaelewa maana yangu, akawaambia Lazaro amekufa, lakini nafurahi kwa kuwa amekufa, mimi niko huku. Kwa nini Yesu mara ya kwanza anasema Lazaro amelala? Nini maana ya kulala? Kwamba Yesu anasema amelala, lakini wanadamu wakimtazama amekufa. Amekufa, hana uhai, lakini Yesu anakimtazama ndani yake ana nguvu ya uzima na nguvu ya uhai. Sasa hawezi kusema amekufa kama wanadamu wanavyosema, anasema Lazaro amelala, kwa sababu ndani yake nguvu za uzima zimemwingia. Tangu Lazaro aliposhika neno la Yesu Kristo, ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti, nguvu zilimtoka Yesu Kristo zikaingia ndani ya Lazaro. Lazaro anaonekana amekufa, lakini Yesu anasema hajafa, amelala, kwa sababu akitazama yu hai, ana nguvu ya uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio neno la Mungu. Watu wanamzika Lazaro, amekufa, lakini Yesu anang'ang'ania kusema hajafa huyo, amelala, na mimi ndiye nitakayekuja kumwamsha. Hajafa. Siku ya nne amekwisha kuzika, amekwisha kuoza. Yesu anaenda anasema yuko wapi? Wanamwambia, Bwana, kama ungekuwapo asingekufa. Kwambia ndugu yako utampata. Anazidi kuambia hajafa, amelala, kwa kuwa nguvu zimemtoka, zimeingia, nguvu za uhai, nguvu za uzima, sio nguvu za mauti. Nguvu za uzima zimemwingia, ziko ndani yake. Kwa hiyo hajafa kwa Yesu Kristo, amelala. Na mwisho anamuita Lazaro, njoo huko. Lazaro anatoka yu hai. Swala ni wakati. Inawezekana unaumwa, inawezekana unaumwa kweli kweli, una ugonjwa, una dhiki, una mateso ya kila aina, kukataliwa. Lakini kama umelishika neno la Yesu Kristo kwamba ugonjwa huu si wa mauti, haijalishi wakati huu umeamini na huoni matokeo, ujue nguvu ya Mungu imetoka, wakati huo huo iko ndani yako. Swala ni wakati wa kudhihirika kwamba umepona sasa, ndiyo bado subiri wakati wa Mungu. Lazaro hakuponywa wakati huo huo kwa hali ya kibinadamu. Yesu anawaambia ugonjwa huu sio wa mauti, tayari nguvu zimekwenda kwake kumponya, lakini kwa wanadamu haijadhihirika bado, mpaka amekufa, mpaka amezikwa siku ya nne, Yesu anakuja kudhihirisha, huyo nilisema amelala, huyu hapa yuko hai. Wakati huyu mwanamke anaponywa aliyetokwa damu miaka 12, mara hiyo hiyo anatoka mtu nyumbani kwa Yairo. Bado hawajafika nyumbani kwa Yairo, wako njiani, anaponywa huyu mwanamke. Lakini wakati huo huo anaponywa, anakuja mtu kutoka nyumbani kwa Yairo, anamwambia Yairo, mwache Yesu Kristo mwalimu aende zake na hao watu, kwa sababu binti yako amekwisha kufa.
Binti yako amekufa tayari. Ulikuwa unamtegemea Yesu Kristo, ndiyo, umemwomba Yesu Kristo, ndiyo, lakini sasa amekufa. Hakuna mtu anayeweza kufufuka akifa. Twende kafanye mazishi, mwache Yesu aendelee. Yesu Kristo anamwambia Yairo, kama ulivyozidi kuniamini tangu mwanzo, endelea mpaka sasa kuniamini. Amini tu, ataponywa. Usiogope, endelea tu kuniamini mimi, ataponywa. Kwa nini Yesu anasema endelea? Kwa nini Yesu anasema amini tu? Amini nini? Kwa sababu amini nini? Hebu fikiria, mtu amekwisha kufa, alikuwa ameenda kumwomba wakati binti Yairo hajafa bado, anamuomba akamponye ugonjwa wake, hajafa bado. Yesu akakubali kwamba naenda kumponya akiwa hajafa bado. Lakini wanafika njiani, kabla hawajafika nyumbani kwa Yairo, binti Yairo amekufa tayari. Sasa mtu anatoka mjumbe nyumbani kwa Yairo, anakuja kumwambia Yairo wakiwa njiani, mwache Yesu Kristo aende kwa sababu binti yako amekwisha kufa. Kwa sababu watu wanajua mtu akifa hawezi kufufuka. Sasa Yesu Kristo anasema, Yairo, usiogope, amini tu. Amini nini? Amini neno lile kwamba nitakwenda kumponya. Yairo alipolichukua hilo neno la Yesu Kristo, sawa, nitakwenda kumponya, hilo neno alipolishika, nguvu za Yesu Kristo zilikwisha kutangulia kwa binti Yairo nyumbani, zikamwingia. Kwa hiyo Yesu Kristo anajua kabisa yule hajafa, yuko hai. Ndio maana anamwambia endelea tu kuniamini, amini tu, yule atapona. Wakati amemuomba Yesu Kristo, Yesu Kristo aliposema sawa, ndiyo, twende nikamponye, huyu Yairo alipolishika hilo neno la Yesu Kristo, ninakwenda kumponya, nguvu za Yesu Kristo zikatoka zikaenda kwa huyo mtoto, kwa huyo binti Yairo. Zilikwisha kwenda, alikwisha kuponywa tayari, nguvu ya uzima iko ndani yake. Ndio maana Yesu anasema amini tu atapona. Yairo alipoona hapa, ili nimshuhudie mwanangu akiwa hai, lazima nizidi kubaki kwenye neno la Mungu, na hilo nalo alilosema endelea kuniamini tu usiogope, akalishikilia na hilo nalo. Nguvu zikamtoka Yesu Kristo zikaenda kwa binti Yairo. Hakwenda kuiangalia maiti, alibaki na Yesu Kristo. Wakati wanafika nyumbani kwa Yairo, watu wanalia, wanaomboleza. Watu wanajua maiti ni namna gani, maiti ikoje, mtu aliyekufa ni namna gani, wanaomboleza. Yesu anakuja anasema, msilie, mtoto hajafa, amelala tu. Inachekesha. Watu wakitazama binti Yairo amekwisha kufa, alafu Yesu Kristo anasema huyu binti hajafa, amelala. Kwa nini Yesu anang'ang'ania amelala? Kwa sababu nguvu ya uzima iliyomtoka Yesu iko ndani yake. Kwa hiyo Yesu hawezi kusema amekufa kwa sababu ndani yake ana nguvu ya uzima, hajafa. Hata kama ungekuwa wewe. Ndani ya binti Yairo hakuna nguvu ya mauti. Watu wakimtazama amekufa, lakini Yesu akitazama nguvu ya uzima iko ndani ya huyu binti. Hawezi kusema amekufa, anasema amelala. Wakamcheka Yesu Kristo. Walimcheka Yesu Kristo, wakamwona mpuuzi sana, wakamwona ni mjinga, wakifikiri Yesu Kristo ni mwanadamu, wakifikiri Yesu Kristo ni mwanadamu kama wao, wasijue Yesu Kristo ni Mungu mkombozi aliyekuja kutukomboa kwa kila anayemwamini, kwa kila anayelishika neno lake. Nguvu ya uhai, nguvu ya uponyaji inakuwa ndani yake. Alipofika hapo akawaondoa wote, akamwacha baba yake na mama yake, Yakobo, Simon Petro na Yohana. Ndipo alipomwita huyo binti akamwambia, binti, na kuamuru inuka. Na binti akainuka.
Kwa nini binti anainuka? Ndio linatimia neno la Yesu Kristo. Ni kweli kwamba alilala. Wanadamu wanaona amekufa, Yesu anasema amelala, kwa sababu Yesu anaona nguvu ya uzima iko ndani yake ambayo imemtoka yeye, imeenda kwa binti. Kwa hiyo Yesu hawezi kujikana mwenyewe. Kama nguvu yake imekwisha kutoka, imeingia kwa binti, hawezi kusema huyu binti ni mgonjwa, anasema yu hai na afya. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu. Hii ndiyo imani tunatakiwa kuwa nayo. Mkristo unatakiwa kujua kama ukilishika neno la Yesu Kristo, basi nguvu ya Mungu inaingia ndani kwako. Utalindwa na nguvu ya Mungu, utalindwa na nguvu ya Yesu Kristo, utaponywa na nguvu ya Yesu Kristo. Hata kama unaona unaendelea kuumwa, lakini kama una neno la Yesu Kristo, ujue nguvu ya Yesu Kristo imekwisha kumtoka, iko ndani kwako. Swala ni wakati tu wa kudhihirishwa bado. Binti Yairo, nguvu za Yesu Kristo lilikwisha kumwingia wakati ule ule Yairo anamuomba na kukubali kwamba ninakwenda kumponya. Nguvu za Yesu Kristo zilienda kwake, ila wakati wa kudhihirisha kwamba sasa yu hai ulikuwa bado. Ulipofika watu wote waliona Yairo alimpata binti yake. Wakati wa kuinuka ni wa Mungu, kama alivyopanga yeye ndivyo itakavyokuwa. Haiwi kama wewe unayeomba inavyokuwa, haiwi kama wewe unavyotaka. Wakati wa kuinuka ni wa Mungu mwenye akipanga ni leo utainuka, akisema kesho utainuka, lakini nguvu ya uhai imekwisha kuingia ndani kwako. Swala ni wakati tu. Inawezekana uko hospitali, unaposikiliza mahubiri haya na kuomba, amini neno la Yesu Kristo. Hakikisha una neno la Yesu Kristo ndani. Shika neno la Yesu Kristo, lolote lile ulilo nalo, lolote lile katika shida yako, katika mateso yako. Biblia yote hii ni neno la Yesu Kristo. Biblia yote hii ni neno la Yesu Kristo. Ukishika neno moja la Yesu Kristo, ujue nguvu za Yesu Kristo zinamtoka, zinaingia kwako, na yeye atasema, nani kashika neno langu? Atakutazama, atakuona wewe, atasema, mwanangu, imani yako imekuponya. Ukishalishika hilo neno, wala usihangaike, kuwa na subira, kuwa mvumilivu, ujue nguvu za Yesu Kristo ziko ndani yako. Swala ni wakati wa kuinuliwa, Mungu ameupanga. Kama nguvu za uponyaji ziko ndani yako, kama nguvu ya uhai imekwisha kuingia ndani yako, ni lazima utainuka ulipolala kitandani. Kama ni mgonjwa utainuka, wakati tu. Endelea kuamini, endelea kusubiri, endelea kumkumbusha Mungu. Swala ni wakati tu. Watu watakuona unafilisika, unaangamia, unanyong'onyea, lakini nguvu ya uhai wewe ujue iko ndani kwako, kwa sababu una neno la Yesu Kristo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 unasema hivi, tusome mara moja. Sura ya kwanza mstari wa 5, waraka wa kwanza wa Petro, neno nasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na nguvu ya Mungu. Hii nguvu ya Mungu tunalindwaje nayo? Kwa njia ya imani. Imani ni nini? Imani ni kusikia neno la Yesu Kristo na kuliamini, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Yesu Kristo, neno la Mungu. Ukisha kuliamini hilo neno, ndiyo umekwisha kulishika, kwa sababu unalo moyoni. Na kama unalo moyoni hilo neno la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinatoka juu mbinguni zinakuja kukaa ndani kwako. Ndiyo maana neno hili linasema, nanyi mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Anapotaja njia ya imani, maana yake imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Yesu Kristo. Huko kusikia neno la Yesu Kristo na kuliamini, ndio umelishika neno la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu lazima zitatoka, zitadumu ndani kwako. Tunalindwa na nguvu za Mungu, hakuna anayetulinda mwingine.
Tunalindwa tu na nguvu ya Mungu kwa sababu ya neno la Yesu Kristo tulilo nalo ndani ya moyo. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari kuanzia wa 18 ukienda mpaka wa 20, Mungu anasema kwamba yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Mkisha kuyahifadhi maneno yangu moyoni mwenu na rohoni mwenu, wafundisheni watoto wenu maneno yangu hayo. Wasimulieni maneno yangu wakati mmekaa jioni nyumbani, au mnaondoka asubuhi, au mnatembea njiani, wakati wote wahubirieni maneno yangu, wafundisheni maneno yangu, matendo yangu, wahubirieni hayo mliyowaweka moyoni. Alafu mimi nitawalinda nyinyi, nitawapa siku nyingi za kuishi na vitoto vyenu na vijana vyenu. Mungu ameahidi hilo. Kama ukilishika hilo neno, ukawa na neno la Yesu Kristo ndani ya moyo, nguvu za Mungu zinakaa kwako. Nguvu za Mungu ndio zinazokuponya. Nguvu za Mungu ndio zitakazokubariki. Nguvu za Mungu ndio zitakazokulinda wewe. Haulindwi na kitu chochote isipokuwa Mungu. Hiyo nguvu haionekani kwa macho, lakini wewe utaishi miaka mingi ukilindwa na nguvu za Mungu. Simoni Petro anatuambia tunalindwa sisi, hatujaachwa bure. Sisi tunalindwa kwa sababu tuna neno la Yesu Kristo. Kristo ndio tumaini letu, ndiyo imani yetu. Damu ya Yesu Kristo ndiyo imani yetu, ndiyo tumaini letu. Kwa hiyo sisi tuna neno la Mungu tu. Kila mtu awe na neno la Yesu Kristo peke yake, ajue atalindwa na nguvu za Mungu, ataponywa na nguvu za Mungu. Mungu hawezi kumwacha, atatimiza ahadi yake. Neno ambalo umelihifadhi ndani ya moyo wako, mfundishe na mwanao. Neno ambalo umeliweka ndani ya moyo wako, mfundishe na mtoto wako, na kuomba, mfundishe mtoto wako. Hilo neno ndio litakaolinda watoto wako, litakalokulinda wewe mwenyewe. Mungu hatakuacha, atakupigania. Yeyote kama adui atakaye kuangalia kwa jicho baya kama Ibilisi anavyofanya siku zote, itakuwa kwake kama nataka kugusa mboni ya Mungu. Ni kama nataka kuweka sindano kwenye mboni ya jicho la Mungu. Hatamwacha, atamwaibisha, kwa sababu wewe unalindwa na utalindwa na nguvu ya Mungu. Kuwa hivi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wewe unayesikia mahubiri haya, wewe unanifuatilia mimi. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, sina neno lingine isipokuwa ni neno la Yesu Kristo peke yake. Sihubiri mambo ya dunia mimi. Mimi nahubiri imani, nahubiri neno la Yesu Kristo. Kama alivyosema, watulizeni watu wangu, watulizeni mioyo ya watu wangu, wafarijini watu wangu, waponyeni na matatizo. Ndicho ninachokifanya. Mpende Yesu Kristo, mwamini Mungu, mwabudu Mungu kwa Yesu Kristo. Hilo ndio neno la kweli, huyo ndio uzima, huyo ndio ufufuo. Kwa mtu asiyemwamini na kwa mtu anayemwamini, yeye ndiyo ufufuo. Ukisha kufufuliwa siku ile, kila mtu atahukumiwa kutokana na imani yake. Hawasiyomwamini moto wa milele. Sisi tuliokuwa wake tunayomwamini na kushika neno lake, uzima wa milele pamoja naye. Haijalishi unaumwa, haijalishi unapitia magumu, vumilia, vumilia, kuwa na subira, lakini subira yako udumu katika kusali na kuomba na kuamini. Uwe na neno la Yesu Kristo, nguvu zitamtoka, zitaingia kwako, nawe utaponywa. Mungu akubariki. Kumbuka siku zote maneno haya. Naomba nisome mara moja neno hili ili na wewe ulishike, likae ndani ya moyo wako, na nguvu za Mungu zitakuwa ndani kwako. Omba lolote Mungu atakupa, atakuponya kwa wakati wake. Kuwa na subira, vumilia, umngoje Bwana, umngoje Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa uko hospitali, ikiwa umelala nyumbani unaumwa, vumilia, fuatilia mahubiri kila wakati, na Mungu atakuinua huko huko uliko. Nami nitazidi kuwaombea ninyi nyote mnaoangalia mahubiri yangu, nitazidi kuwaombea kwa sababu furaha yangu mimi ni kuona watu wanasikiliza Injili, wanaokoa roho zao, wanakuwa mali ya Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Basi ngoja nisome mara moja zaidi. Nasoma Marko Mtakatifu sura ya 5. Anasema hivi kuanzia mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimia vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Basi Mungu akubariki, uzidi kusoma maneno haya, alafu yaweke moyoni. Hilo ndilo neno la Mungu, hilo ndilo vazi la Yesu Kristo. Mungu atatoa nguvu zake zitakujia. Mungu atakutazama, nguvu za Mungu zitakuwa ndani yako, kwa sababu una neno lake, na yeye amesema, yahifadhini maneno yangu moyoni mwenu. Weka neno hili moyoni, anza sasa, kila neno fuatilia tutakapofanya mahubiri. Mungu akubariki kwa kila jambo. Mungu abariki familia yako. Mungu abariki watoto wako. Mungu awalinde watoto wako, akulinde na wewe. Akubariki katika njia zako, katika hatua zako. Akubariki katika kazi yako au biashara au shughuli yoyote unayofanya. Mungu alinde uhai wako. Mungu azidi kukupa afya, uzidi kukua, uzidi kuishi, uzidi kubarikiwa, uwe msaada wa wengine, uwe tumaini la wengine. Na neno hili ukishalijua, mfundishe na mwingine, ili watu wote tuwe mali ya Kristo. Kwa Yesu Kristo tumwabudu Mungu wetu. Mungu akubariki sana. Amen.